Na natamani sana hata wanaume wenzangu, tena waume wazuri wa ndoa, wanisikilize hiki ambacho kitu nachokisema. Ukikuta hata mkeo anashambuliwa, hata kama na mama yako mzazi unayempenda, lakini ni mke wako anashambuliwa, usije ukasimama upande wa wale wanaomshambulia mke wako. Kumbuka, hawamshambulii mke, wanaishambulia taasisi. Leo unapoona kiongozi fulani wa nchi anasemwa, hawamsemi kwa jina, wanaisema taasisi yake. Na kuna watu huwa wanalinda taasisi. Unaposikia rais ni taasisi, wale jamaa hawamlindi mtu, wanalinda taasisi, kwa sababu kile kofia hata leo kikujia wewe, wale watu watatoka wote watakujia wewe kukulinda, kwa sababu wanajua taasisi imehama, iko sehemu fulani. Kwa hiyo unapoona mke wako anashambuliwa au mume wako anashambuliwa, usione ni jambo la personal attacks, sio shambulio la mtu binafsi. Ni shambulio la taasisi. Na uwe na uhakika akianguka huyo mwanaume au huyo mwanamke, manake imeanguka ndoa nzima. Kwa hiyo